Baby, najua umenisumbua sana kuhusu simu, na kwa jinsi nilivyokuona nikisema niendelee kuchelewa chelewa siku utakuta umenuna kabisa. So nimeona hizi siku mbili tatu ambazo tutakuwa tunawasiliana, tuwasiliane kwenye simu hii hapa hii ya kujishikiza kidogo. Nimeitoa pale ofisini ili mradi ufanyeje, ujishikize kidogo. Ni simu nzuri sana, nimeichukua pale ofisini, uzugezuge nayo kwanza mpenzi wangu, ni nzuri mno.
Baby, sasa hii ni simu gani jamani? Au simu kangafu huu?
Baby, hiyo ni simu ya kujishikiza tu kwa muda. Sawa. Nimekwambia nimekuchukulia macho matatu, inatoka Dubai. Na nafikiri kama baada ya siku 5 6 hivi itakuwa tayari imeshafika.
Sawa baby, lakini ona simu gani hii? Haujaweka cover, hata vibonyezeo vyenyewe hamna.
Baby, kuhusu vibonyezeo, hii simu mimi nimeitoa pale ofisini haraka haraka, ni kuwahi wewe. Lakini simu pia kama utaona kuna usumbufu, unachukua njiti ya kiberiti, unaibonyeza tu pap, inawaka mpenzi wangu. Alafu kuhusu cover nitakuletea tu. Alafu si hautumii muda mrefu. Ni hizi siku mbili tatu baby, au siwe hivyo bana. Sawa kipenzi.
Basi sawa baby, lakini hiyo simu isichelewe basi.
Kumbe mtu mwenyewe pumzi kisoda. Oya, jitu la kunoki hapa ikei fundi simu shamba.
Mama, yaani nimekutana na kaka Maruba huko amenikimbiza na panga.
Umekutana mbio na panga kwa nini?
Mimi sijui, mimi amenikuta na fundi simu mama, tulikuwa tunakabidhiana simu. Kuna vielela vyangu mwenyewe nilikuwa naweka, nimwambia fundi anitafutie simu, kanikuta naye pale. Yeye sijui hata kawaza nini, kaanza kunitoa mbio na panga.
Hivi huyo ni mwenda wazimu? Sasa anakufukuza na panga ili iweje?
Mama, ongea na mwanao nusu aniue.
Akuue? Ana uwezo huo wa kukuua? Mjinga mpumbavu huyu, bangi zake ndio zinazomsababisha hivyo atake kukuua. Nitamkomesha yule.
Mkubwa. Ongea na mwanao, mimi natafuta lawama ujue.
Nini? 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 Umeanza mambo yako.
Wewe muuzi nimekutana naye bi mkubwa.
Umeanza mambo yako. Sasa umemshikia panga hilo unataka kumuua au unatakaje?
Wewe, wewe.
Unatakaje?
Vingine vingi ukuta hicho kidevu unatoka nacho hicho.
Wewe upumbavu wako peleka huko.
Ongea naye mwanao bi mkubwa.
Unataka kuja kumuua mwanangu? Wewe ujinga wako acha, mpumbavu mjinga wewe. Miaka 30 unashindwa kujipangia chumba kwa kaka kwako. Unakuja mwanangu kila siku unamnyanyasa unamnyanyasa. Jinga nini wewe? Peleka huko mambo yako. Na bangi zako peleka huko. Jinga kabisa wewe.
Ah. Bwana Ramio.
Oya, vipi Moxie?
Vipi ndugu yangu?
Safi mzee wangu.
Harakati vipi?
Ah, kama kawa. Ila unalala sana.
Ah, amna ndugu yangu, si unajua kazi zetu babu. Unahangaika mchana wewe na simu za watu zinakushinda mchana sometime, unatakiwa upate utulivu, unarudi nyumbani usiku. Ukiwa sasa hapo unaona kabisa akili imekaa vizuri, unashughulika nazo, unakesha mpaka asubuhi. Ndio mwisho wa siku hivyo unaamka saa 4 saa 5.
Ila mganga wako mzuri, maana nimeanzia ofisini kwako kwa nimekuta kufuli tu unanichungulia hivi. Nikasema huyu atakuwa kwake. Ngoja nimfuate.
Ni fundi mzuri.
Sawa. Sasa kuna mgonjwa huyu.
Nashukuru.
Ehe. Mimi nafikiri wewe ni daktari wake mzuri tu. Mcheki amesumbua nini hiyo mnaita system charge. Yaani unaweza ukawa yes unamchomeka na 2% baada ya kwenda 3 4 ukirudi amezimika, manake haingizi charge.
Ah, sawa. Sasa naweza kusema ni tatizo kubwa pia ni tatizo dogo, kwa sababu hizi simu mara nyingi sana huwa zinasumbua kibao. Hapa kunakuwa na kibao ambacho ndio kinafanya mawasiliano ya hii system charge.
Na pia kuna uwezekano mkubwa ikawa ni AC. Kwa hiyo unaweza ukasema system charge, kumbe ni AC. Mimi nachokiona nitaingia ndani nitaangalia kuna baadhi ya spare zangu nitajaribu kuzifungua fungua niangalie nifunge kama itakuwa sawa nitakujulisha. Lakini kwa uhakika zaidi hii inabidi uifuate kesho. Kwa sababu leo na ratiba ya kwenda Kariakoo baadaye. Kwa hiyo nikienda Kariakoo kule pia nitaangalia spare kama humu nikikosa itakuwa ni uhakika kesho naifuata na kwa iko poa kabisa. Haina shida sana.
Basi sawa, hiyo haina shida, nafikiri hiyo imeisha. Sasa wanafanya shilingi ngapi?
Wewe ndugu yangu bana, nitakufanyia tu maandazi mawili.
Mandazi mawili?
Nitakufanyia 20 kaka, we wangu. Siende mbali.
Mwacha mambo yako bwana. Yaani system charge 20,000 mzee wangu.
Ramio. Mbona 20 kishikaji kabisa kaka?
Ah, kaka mimi nakupa 15.
Okay sawa. Nipe basi hiyo 15.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu. We shughulika, nikirudi tunamalizana.
Hayo ndo maneno.
Basi poa wewe.
Ramio jini.
Fanya hivyo sasa. Unajua nyie mieyusho, fanya hivyo.
Poa poa bwana.
Siongei na mchumba mimi.
Aisee, uniwie radhi nimekuchelewesha.
Hamna shida.
Unisamehe sana. Mtoto mama Chumu eh?
Mm.
Ah, hongera sana mamako. Ametoa mtoto mzuri. Sasa simu ya mamako imepona.
Mm.
Ilikuwa tu ina tatizo dogo ambalo nimelishughulikia. Ilikuwa ni system charge. Ehe. Kuna fuse kidogo ndani zilikuwa zime lose lakini sasa ziko fresh. So unaweza kwenda kumpelekea.
Asante.
Ehe.
Hamna shida.
Na kingine pia, jambo ni muhimu sana hili. Mwambie akiwa anachomeka chaji, ajitahidi sana ile chaji ile akiichomeka. Anaweza kashangaa ingizi. Anatafuta kama kakiberiti hivi au hata kakijiwe anakiegemeshea hapa pap, ndo chaji inaingia, kwa sababu kuna virusi fulani humu vinazingua kwenye hiyo simu ambayo nimekupa hapo.
Ela tayari ishakupa lakini.
Ah, hela amenipa. Mamako ana baya.
Ah, kwa heri.
Ah, subiri. Unajua Chumu ni mtoto mzuri. Eh, aisee. Hivi unaweza ukanipata namba yako ya simu baadaye? Tuwasiliane kidogo.
Oh, mbona mimi sina simu?
Acha mambo yako bana. Na mimi sina nia mbaya, mimi na nia tu nzuri. Unielewa sijui. Sio kwamba ni kijana muhuni, mimi ni mtu ambaye nina kazi yangu. Umeona mimi ni fundi simu, natengeneza masimu mengi tu makubwa, hata mamako mwenyewe ameniamini. Kwa hiyo ni kijana mstaarabu, ni kijana ambaye ninaheshimika. Kwa hiyo hata napokuomba namba ya simu, nakuomba kwa nia njema tu. Nipe bwana namba ya simu bwana, acha mambo yako bwana.
Kweli, sasa kwa nini nikudanganye? Yaani mimi nikunyime namba tu.
We, kweli hauna simu?
Eh.
Urembo wote huo?
Sina simu bado sijapata wa kunipa.
Sawa, usijali. Sasa kuna simu hapa nilikuwa naitumia tumia sana. Sasa kwa kuwa na mpango wa kwenda kununua macho matatu, hii nitabidi nikupe wewe. Ni Samsung. Simu moja nzuri sana. Ngoja nikuandikie na namba yangu kabisa. Nimetokea kukuamini na imani kuwa tutawasiliana baadaye. Na imani utafanya kitu juu yangu. Hii ni simu yangu. Mimi nakukabidhi. Chukua.
Yote yote?
Nimekupa yote yote, jiamini.
Asante.
Usijali. Na hapo sasa kwa sababu simu haina laini, natumaini swala la laini swala dogo sana, unaweza ukalimaliza tu.
Eh, hapa nikirudi tunaambia mama nisaidie line.
Namba yangu nimesave fundi simu handsome ndio nimesave.
Sawa, hamna shida.
Chumu, mimi kwa sababu nataka nielekee zangu Kariakoo sasa hivi. Hapa nataka tu nikaangalie kipolo changu na kipasha pasha moto hapo. Kipo sawa. Niamshe zangu, nafikiri baadaye tutawasiliana bila kama late night kidogo, saa moja moja saa 2 hivi fresh.
Sawa, hamna shida.
Ah, Chumu.
Kwa heri.
Haya, baadaye.
Nitakucheki.
Ah, Chumu we. Twiga si twiga jamani, ngamia si ngamia, mtoto mzuri, mtoto mweupe. Ah, sema hii simu ya watu hii. Potelea mbali.
Mambo.
Poa.
Samahani bwana kwa kusimamisha. By the way, mimi naitwa Ramio Damu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Chim.
Chim. Wow. Aise, jina lako zuri kama ulivyo wewe.
Asante.
Chim, samahani. Kuna issue ambayo nilikuwa nahitaji kutoka kwako. Kama hutojali lakini. Unaweza ukaniona labda mimi ni mtu wa ajabu sana lakini no way out, inabidi tu nifanye hivi. Unaweza ukanisaidia namba yako ya simu ili baadaye niwasiliane na wewe. Unajua?
Mimi mwenyewe simu ndo kwanza nimepewa leo, hata line sijaweka. Hapo kwenye nataka niende kwa mama hapo akanisaidia line.
Basi sawa, yani bado hakuna shida. Naweza nikaandika namba yangu nikaisave kwenye phone, then ukiweka line unanicheki.
Aya, sawa. Mbona unaikagua hivyo?
Umesema hii simu amekupa nani?
Nimepewa na fundi.
Ah. Kwa yule Moxi yule si bondeni pale?
Eh, ndio bondeni pale kwa chini. Pale kwa nini?
Hey. Hivi kumbe huyu mshamba eh? Yaani mimi nampa simu atengeneze, yeye naye anaonga, si ndio? Chimu, hem tuende kwanza. Twende tukamalize utata huko. We. Wewe. Wewe. Aya, naomba simu yangu.
Sasa kaka,
Sitaki maelezo mengi bana ndugu yangu. Naomba simu yangu.
ndo nataka nijieleze. Umenielewa sijui Ramio? Mimi kiukweli simu yako nilikwambia kuwa naenda kuitengeneza wapi Kariakoo. Kesho uje uichukue. Lakini kwa bahati nzuri nimeingia ndani, kuna baadhi ya vifaa vyangu, nikaona kuna simu moja na spare ambayo inafanana na simu yako, nikaitoa nikaifunga. Kuifunga simu nikaona imeanza kukaa fresh. Kwa ajili ya kutesti sasa, nikaona nimpe huyu dada kwa sababu alikuja kufuata simu ya mama yake, na yeye aliniambia hana simu. Na mimi nitaka baadaye kidogo tuwasiliane. Ndio maana nikasema sasa kama ni hivyo, chukua hii simu, nenda kaitumie kwa muda. Mimi baadaye nitaifuata ili nijue imeshapona vizuri, kwa sababu mimi nilikuwa busy, nisingeweza kuitumia. Umeona hata sasa hivi kwenye hapa na hizi simu hizi, naenda zangu Kariakoo kuzitengeneza hizi zingine hizi. Simu yako tu imepona, haina safari tena ya Kariakoo. Eti uongo dada?
Unajua wewe unaniona mimi mjinga sana. We, alikwambiaje?
Huyu aliniambia hivi, kwanza nimefika pale, nimemwambia nimeagizwa simu na mamangu, akaniambia simu hii hapa, vipi mrembo na simu, nigee namba yako. Nikamwambia mimi sina simu. Akaniambia hivi, kama una simu chukua simu hii hapa, nenda katumie simu hapa tena. Akanipa nzuri mimi mwenyewe mpaka nikaipenda. Nikamwambia asante, akaniambia ukifika nyumbani tia line tuwasiliane. Na namba yake ipo mkaisave. Uongo?
Wewe Mox wewe. Naomba usinichanganye kabisa. Sawa? Yaani naomba usinivuruge kabisa. Yaani mimi nakuachia simu utengeneze na kuletea, nimekuamini. Wewe unaonga simu yangu mzee? Yaani unaonga simu yangu mzee wangu? Sasa hayo yalikuwa ni makubaliano kwamba simu yangu yani ikipona umpe mtu akatesti? Okay, umempa mtu ameenda kutesti kama unavyosema, alafu amepoteza simu. Wewe ungeniambia nini wewe? Si mambo ya kuomba msamaha ndo angeanza hapo.
Sasa yani mimi kiukweli kaka, simu yako nilikuwa na mpango mzuri tu kwamba unapofika unaipata kwa wakati pap, ili kulinda uaminifu wangu. Na ndio maana unaona hata hizi simu zingine, kuna hii hapa hii imeharibika interjection ya kwenye AC.
We, sikiliza, usiniambie mambo ya interjection. Sawa, hayo mambo mimi sielewi. Kama unanidanganya ni ya kweli mimi sielewi. Kwanza unaonekana muongo muongo sana. Tafuta hela mzee wangu. Tafuta hela, nunua simu mpe demu. We vipi? Hebu nipe simu yangu wewe. Angalia na wanaume wa kuwakabidhi elfu lako. Wewe.
Sasa naomba radhi kwanza kwa hili lililotokea, na usijali pia. Kuna hii nyingine hii nataka nikupe. Yenyewe hii imeharibika tu nyaya. Kuna nyaya imekatika hapa ya mic, lakini ni nzuri na chat. Nataka mpango wetu uendelee vile vile. Hii hapa itakusaidia kuchat. Ina mpaka WhatsApp hii.
Hadi WhatsApp nimedownload. Kuna walokuambia shida WhatsApp yako. Tena unikome na kuanzia leo usinijue usinifahamu, na ukiona nakatiza njia yoyote hata kuniongelesha usiniongeleshe. Mazoea na wewe yashakufa kuanzia leo. Sio nielewa? Mwizi kibaka fundi simu wewe.
Mume wangu, nimepata simu kutoka nyumbani. Hali ya bibi ni mbaya. Nahitajika nyumbani.
Umesema anasumbuliwa na nini sasa?
Bibi anasumbuliwa na tatizo la moyo. Kwa nadhani nahitaji kwenda kujua tunaenda kufanya nini sasa.
Okay. Sawa. Kama amekupigia simu maana yake wanahitaji uwepo wako. So wewe nenda kaangalie hali ilivyo, lakini kama utaona hali yake si kubwa kihivyo, basi jitahidi wahi kurudi. Unajua mimi nikienda kazini hii nyumba inabaki peke yake hapa. Na hatuwezi kuamini huu mtaa jinsi ulivyo. Yeah. So sawa, mimi siwezi kukukataza. Sawa mama.
Sawa mama.
Ha. Yaani ndio umepakia kabisa na manguo hivyo. Hukuacha hata nije nikusaidie kupakia hizo nguo.
Mume wangu, nilipopigiwa ile simu nilihisi kuchanganyikiwa.
Na hilo ndo tatizo la wanawake. Na react mapema sana. Sawa?
Sawa. Kwa
Nachoka, nachoka sana. Kuna makazi huko ofisini, mpaka nasema kelele.
Aya mume wangu.
Nizani sawa wajibu wako.
Sasa Helen, unajua umeniahidi vitu vingi sana. Halafu umetimiza vichache. Vingi hujatimiza. Mbona nifanyie hivyo mpenzi wangu?
Najua mpenzi wangu, lakini naomba unipe muda kidogo, kila kitu nikiweke sawa. Na kuhusu swala la simu, usijali, muda sio mrefu utaipata simu yako.
Hello baby.
Hello mume wangu.
Vipi, umefika salama?
Salama tu, za kwako?
Na hali ya bibi umekutaje?
Kwa kweli hali ya bibi sio poa. Anaumwa sana na hapa tuko kwenye process za kesho apelekwe kufanyiwa operation. Kwa hiyo inahitajika kila mtu tuchangie 50,000 50,000.
Usijali hiyo kuhusu 50,000 wala usijali, nitakutumia muda si mrefu. Nikikata tu simu hapa nitafanya transaction ili uweze kupokea hiyo pesa. Lakini pia kuhusu bibi wala usitie sana hofu, unajua huyo ni mtu mzima. Na magonjwa yanapoingia yanaingia na nguvu, na hao watu wazima unakuta kinga yao ya mwili imeshuka kidogo, kwa hiyo ndio maana wanakuwa na hali kama hiyo. Nafikiri ukitumia hizo dawa atakuwa sawa, na tumuombee ili aweze kurecover.
Sawa mume wangu, nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Okay.
Aisee. Kwa hiyo hapa bibi nani? Mimi ndo bibi naumwa.
Wewe.
Ila hela nyoko.
Kwa nini?
Unajua najaribu kuwaza hapa. Kwa jinsi ulivyo mzuri hivyo.
Umeenda kuangukia kwa yule kibabu.
Muone. Kibabu.
Mm.
Kina hela lakini.
Karibu sana mwangu.
Asante. Asante sana. Nikasema leo hapana, hii mechi inabidi nikaangalia kwa kaka yangu.
Na umefika wakati mwafaka, naona ndo anaingia ingia hapo.
Okay.
Na Tanzania nzima macho yetu yako pale.
Kaka mkubwa, unajua sio kawaida yako. Mimi nimezoea nikija hapa, wewe umekaa sofa hili, mkiwa umekaa sofa lile.
Pacha yangu ametoka kidogo. Huko kijijini kwao kuna shida, kuna bibi yake yule mzaa mama wanasema ana tatizo la moyo. Unajua watu wazima tena, umri ukishaenda shangaa mara mapresha, mara kisukari. Sasa kwa sababu na wao wajukuu wako wawili, yeye na dada yake. Kwa hiyo akamwona aende kusaidizana kwa sababu mtu mzima yule lazima amsaidie saidie. Umeona niona niko mwenyewe tu hapa. Mimi nimeboeka nikasema sijui nitoke, lakini nikasema wacha nisubiri hii game kwanza.
Wahenga walisema mtu atakunyima hela, lakini maneno hawezi kukunyima. Wakati nipo katika mahangaiko yangu ya upambanaji, leo bwana nikawa nimeomba fedha kidogo na ndugu yangu. Nikasema acha nikamtumie. Wakati nipo namalizia kuitaja namba yangu, ile nageuza macho yangu mbele kutazama, namuona shemeji yangu anatoka kwenye hivi vibanda vya ice cream. Namuona anatoka. Sio anatoka tu, namuona anatoka na mwanaume.
Subiri kwanza. Shemeji gani unayemzungumzia hapa? Mke wangu mimi?
Mimi mkeo simjui kaka. Mimi mkeo simjui. Kwamba nimfananishe? Sio kweli.